Naomba na wasihi na nataka kulete hii message kutoka kwa His Excellency William Samoei Ruto. Barabara zetu amesema ametenga pesa kiasi ya kuhakikisha barabara zetu zimemalizika. Maneno ya stima anayaangalia, maneno ya maji, maneno ya vijana wetu yote anaangalia. Kwa hivyo mimi nawaomba na wasihi tuendelee kushikilia serikali yetu, kwa sababu mimi siwezi toka kwa serikali niende huko nje, kwa sababu nikikuwa nje hakuna kitu hata moja naweza waletea nyinyi. Mnataka nikae kwa serikali ama nitoke? Nikae ndani ama nitoke? Nikae ndani na William Samoei Ruto, si ndio? Na wale wengine ambao wanakuja hapa kwetu kusema tusikilize ground, wao ni wao hawajasikiliza ground. Kama wamesikiliza ground ya Nyandarua, hawa watu wanajua pahali wanatoka na pahali wanaenda, na wanajua maneno ya 2027 hawataki kuambiwa na mtu. Saa hii wanasema hawataki maneno mingi. Kwa hivyo wageni, kujeni hapa kwetu, mumekaribishwa. Lakini mkikuja hapa kwetu, mtuambie barabara zetu zinatengenezwa lini, maji tutapata lini, vijana wetu watapata kazi lini. Lakini maneno mingi ya kupiga wale watu wamechaguliwa hapa Nyandarua, tumesema la hasha, tumekataa. Si tumekataa? Sisi tuachiliwe. Nyinyi ndio mlituchagua. Kwa hivyo mimi najua mmeniambia all our visitors wakikuja wapatie viongozi heshima yao, na sisi tutawapatia hiyo heshima yao nao, si ndio? Hau ni wega, hau ni hega. Sisi tunataka hii serikali isimame, kwa sababu hapa kwetu tuna viazi, tuna carrots, tuna cabbages, tuna ng'ombe, tuna maziwa, tuna kila kitu, na tuna vijana wetu pale. Tunataka vijana wetu wainuliwe, wapewe empowerment, waweze hata kuuza hizi vitu zetu kwa online, si ndio? Ndio wapate kazi ya kufanya. Ũguo ithuĩ tũtirenda maũndũ maingĩ, o ũguo tu, ũrĩa ũroka tũhe gĩtĩo mani, na ithuĩ nĩ tũgũkũhe gĩtĩo gĩaku, o ũguo.